kwa nyimbo masaa haya kabla hatujaenda katika kipindi cha ibada. Kuja rafiki zetu SUA kwa nyimbo nne mfululizo. Kumbuka nyimbo hizi ambao wanaelewa mapenzi ya Yesu katika toba kwa ajili ya shukrani yao juu ya ile maana ya msalaba wa Kristo. Wanaokuja sasa kutubariki kwa njia ya wimbo si wengine bali ni kwaya ya Maporomoko kutoka mtaa au kutoka, na wao ni majirani zetu, watatubariki.
Ni wa Mungu juu, tukuzo lote, uwezo wote ni wa Mungu Bwana wetu, Bwana wetu. Mungu ni wa pekee, shangilio lake lijazwe katika dunia, popote jina lake litukuzwe na watu wote. Tumshangilie Mungu wetu na Bwana wetu, nyimbo za kumsifu tumpeni heshima zote tumwimbie. Sifa na tukuzo za pasa zote ni zake Mungu wetu. Sifa na tukuzo za pasa zote ni zake Mungu wetu.
Mimi japo ni mdhambi, ninaenda naye kwetu mbinguni, sirudi nyuma kamwe. Mimi mwana wake, mimi na Yesu twaenda mbinguni. Mimi na Yesu twaenda kwa furaha, iwe milimani, iwe bondeni, sisi twasafiri, twaenda nyumbani. Mimi na Yesu twaenda mbinguni. Mimi na Yesu twaenda kwa furaha, iwe milimani, iwe bondeni, sisi twasafiri, twaenda nyumbani. Mimi na Yesu twaenda mbinguni. Alipo mizigo ya dhambi kaniondolea, sina hofu moyoni, ni huru kabisa. Mimi na Yesu twaenda mbinguni. Aliponifilia pale juu mtini, mizigo ya dhambi kaniondolea, sina hofu moyoni, ni huru kabisa. Mimi na Yesu twaenda mbinguni. Mimi na Yesu twaenda kwa furaha, iwe milimani, iwe bondeni, sisi twasafiri, twaenda nyumbani. Mimi na Yesu twaenda mbinguni. Mimi na Yesu twaenda kwa furaha, iwe milimani, iwe bondeni, sisi twasafiri, twaenda nyumbani. Mimi na Yesu twaenda mbinguni. Sasa ninasubiri kurudi kwake Yesu, nitaenda naye kwetu mbinguni, parapanda italia, nitamwona Yesu. Mimi na Yesu twaenda mbinguni. Sasa ninasubiri kurudi kwake Yesu, nitaenda naye kwetu mbinguni, parapanda italia, nitamwona Yesu. Mimi na Yesu twaenda mbinguni. Mimi na Yesu twaenda kwa furaha, iwe milimani, iwe bondeni, sisi twasafiri, twaenda nyumbani. Mimi na Yesu twaenda mbinguni. Mimi na Yesu twaenda kwa furaha, iwe milimani, iwe bondeni, sisi twasafiri, twaenda nyumbani. Mimi na Yesu twaenda mbinguni. Mimi na Yesu twaenda kwa furaha, iwe milimani, iwe bondeni, sisi twasafiri, twaenda nyumbani. Mimi na Yesu twaenda mbinguni. Mimi na Yesu twaenda mbinguni. Mimi na Yesu twaenda mbinguni.
Ninajua alivyozaliwa katika holi kama maskini, alivyoishi huko Nazareti, hivyo ndivyo Mwokozi alivyokuja. Alipoteswa hakusema kitu, aliwabariki maadui, watesi wake walipodhihaki, aliwatazama kwa huruma, waliochoka aliwapumzisha, wenye mashaka kawatuliza, wenye huzuni aliwafariji. Hivyo ndivyo Mwokozi alivyoishi. Hata na sasa anatuombea kila tunapoungama dhambi, anatusihi tuziache dhambi, tuwe tayari tukimngoja. Na parapanda itakapolia, waliokufa watafufuka, watakatifu watanyakuliwa. Hivyo ndivyo Yesu atakavyokuja. Hivyo ndivyo Yesu atakavyokuja. Hivyo ndivyo Yesu atakavyokuja. Bwana ni mchunga wangu, sitapungukiwa. Malishoni hunilaza maji matulivu, huniongoza katika maji matulivu. Nafsi yangu huisha, yeye aniongoza katika njia za haki, jina lake sifa. Katika njia za haki, jina lake sifa.
Bwana. Haleluya. Kitungwa Adventist 2024. Makambi Kitungwa 2024. Ninapenda kumshukuru sana mchungaji wa mtaa wa Sua. Nilipoongea naye kwa ajili ya kwaya hii akaniambia, Pastor, usiwe na wasiwasi, kwaya hii itakuwepo. Wangapi wanatamani kwamba kesho pia wawepo na kesho kutwa hadi Sabato? Kesho, kesho kutwa hadi Sabato. Kwaya ya Sua mnasemaje? Ile kauli mbiu ya popote na Yesu nitakwenda, siko mpaka Sua. Kama ndivyo semeni amina. Sua semeni amina. Na mtazamaji, kumekuwa na maneno na mawazo mbalimbali, watu wakidhani ya kuwa mziki unaozingatia filosofia ya kanisa la Adventista wa Sabato hauna ladha. Mimi niulize wanakambi, kuna ladha hamna ladha? Kuna ladha hakuna ladha? Ukiona chakula umepika hakina ladha, tatizo ni mpishi. Tatizo ni nini? Ni mpishi. Niwatie moyo na niwakaribishe tena kwa Sua. Mkipata nafasi, najua niliambia Jumamosi kuna kaugumu hivi. Pastor aliniambia kuna kaugumu hivi hivi hivi. Basi mnaweza mkakamwagia maji kakalainika. Ili kwaya kutoka kule Lake Tanganyika Field iendelee kuwa na wenyeji. Mtazamaji, hili ni kambi la shule ya sekondari Kitungwa. Shule bora sana Tanzania. Yaani ukiulizwa shule bora, ukisahau Kitungwa Adventist na wasiwasi huenda una D mbili. Lakini wale ambao D zao sio mbili, wanaelewa Kitungwa Adventist ni kati ya shule bora sana. Ingia tu hapo Google alafu utaona matokeo. Division 1 hapa ni zaidi ya 100, ni kawaida, ni tabia. Na mwaka kesho darasa zima form 4 mnasemaje? Form 4 mnasemaje? Basi kwa ya Sua leo mkirudi nyumbani mwambieni mchungaji Pastor Kikiwa amebarikiwa sana. Ila pia kambi zima tumebarikiwa. Mungu awabariki sana.
Bwana ni mwema na wakati wote. Basi niwalike tena masaa ya jioni tunapoenda kwenye ibada ya jioni ya leo. Yawalike tushiriki pamoja wimbo nambari 212 tunapoenda kuanza ibada ya jioni ya leo. Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Niwalike tusimame na wimbo nambari 12. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni, Baba
Tunakushukuru sana Mungu wetu kwa jinsi ambavyo unaendelea kulibariki kambi letu, jinsi ambavyo unatuhudumia kupitia huduma mbalimbali za masomo, mahubiri pamoja na uimbaji. Asante kwamba sasa umetufikisha katika saa hii ya jioni tunapoelekea kwenye kipindi cha mwisho. Njoo uongee nasi kile ambacho ungetamani tukisikie, na utupatie uwezo wa kukielewa na kwenda kukifanyia kazi. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo, amina.
Bwana ni mwema na wakati wote. Fungu kuu linatoka katika kitabu cha Kutoka 10 mstari wa 9, na inasema, Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Amina.
Niwaalike kwaya ya shule. Kwaya ya shule tutaanza wimbo wa kwanza, alafu tutaingia wimbo wa pili wa kitabuni. Kwaya ya shule tutaanza wimbo wetu wa kwanza, alafu tutaingia wimbo wa kitabuni nambari 100. Kwaya ya shule tafadhali.
Mungu aita familia kuacha ya dunia, mitindo ya anasa, sababu muda umeisha. Baba mama waitwa, watoto na kanisa, kuwa mfano bora, watu wamuone Mwokozi. Nitakwenda na familia yangu kwa mvuto na mwenendo, kutangaza Injili.
Wengi tunapousikia wito wa Bwana kwetu, twasita na kukata, twazidi kugeuka nyuma. Tumpe mioyo yetu atawale maisha, twende na familia, tufanye kazi yake Bwana. Nitakwenda na familia yangu kwa mvuto na mwenendo, kutangaza Injili, kudumisha umoja na upendo wake, ili mwisho watu wote waurithi ufalme. Nitakwenda na familia yangu kwa mvuto na mwenendo, kutangaza Injili, kudumisha umoja na upendo wake, ili mwisho watu wote waurithi ufalme. Nitakwenda na familia yangu kwa mvuto na mwenendo, kutangaza Injili, kudumisha umoja na upendo wake, ili mwisho watu wote waurithi ufalme.
Tutashiriki pamoja wimbo nambari 196. Niwalike kanisa tusimame. Kitambo Bwana yuaja, atafute kote vito vya thamani kubwa, mali yake kuu. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Karibu atakusanya vito vya ufalme vizuri vinavyong'aa, mali yake kuu. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani.
Wote wadogo wampenda o Yesu, ndio vito ving'aavyo mali yake kuu, kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani.
Tupige magoti tunapoenda kuomba. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu, kwa masaa ya Baba, kuelekea katika ibada yetu, bariki mhubiri mkuu tunapoenda kuhubiria tukaweze kuelewa. Baba, pia pia hata wasikilizaji wanaofuatilia katika mtandao, bariki pia. Machache katika jina la Yesu.
Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitakwenda na familia yangu.
Kitungwa Makambi 2024.
Mungu abariki jamani, hii ndio kwa yetu ya shule na wamejipanga sana katika kutuinjilisha na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri.
Yes.
Wamebarikiwa kwa namna ya ajabu sana katika uimbaji.
Amina.
Naomba tuwakaribishe sasa katika ibada na mwendelezo wa ibada yetu ya jioni. Tupo katika ibada kuu.
Yes, tupo katika ibada kuu ambayo ni muda kabisa wa yale mafundisho kutoka kwa Pastor Stephen Letta.
Ndio. Leta. Sawa sawa.
Yes.
Unamkumbuka aliyetuletea somo la mafundisho makuu?
Yes, ninamkumbuka kabisa, anaitwa Pastor Charles Nyangi.
Charles, na aliyetuletea somo la maafisa na maidara.
Anaitwa Pastor Moses Nyangi.
Na sasa tunakwenda katika ile ibada kuu, tunakwenda kumwinua mnenaji mkuu na kwaya ambayo itahudumu wakati huo itakuwa ni kwaya ya Maporomoko.
Maporomoko.
Kutoka wapi vile?
Yes. Inatokea kule Songwe, Tunduma, mpakani kabisa na nchi ya Zambia.
Inatokea Songwe, Zambia.
Yes.
Sawa sawa. Uongozi wa shule ya sekondari Kitungwa Adventisti unapenda kuwatangazia nafasi za masomo ya kidato cha kwanza kwa mwaka 2025. Wazazi na walezi mnatangaziwa kuchukua fomu na fomu zinapatikana katika vituo vifuatavyo: Morogoro, Kitungwa Adventist Secondary School; Dodoma, Dodoma Central SDA Church; Dar es Salaam, Magomeni SDA Church; Arusha, Arusha Central SDA Church. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0682662122 au piga simu namba 0752696548 au piga simu namba 0755 29 64 48. Nyote mnakaribishwa Kitungwa Adventist Secondary School.
Secondary School. Yes.
Wote waliopita hapa wanashuhudia utamu wa Kitungwa Adventist.
Yes. Asa kwa kidato cha 4 wanafurahia sana shule hii.
Ya kidato cha nne wanafurahia sana maisha wakiwa hapa.
Yes. Amina.
Karibuni sana, tuendelee kubarikiwa. Mzazi mlezi, mlete mwanao Kitungwa Adventist Secondary School. Mungu awabariki sana.
Barikiwa.
Wateule wake kwenda nao juu milele. Tumechoshwa dunia hii, tunakwenda kwetu, tunakwenda kwetu, tunakwenda kupumzika kwetu. Haleluya, tumechoshwa dunia hii, tunakwenda kwetu, tunakwenda kwetu, tunakwenda kupumzika kwetu. Na nisiwe mifupa mikavu iliyokauka kabisa, kauka kabisa, kabisa. Niwezeshe Bwana wangu nikuone, nitakulaki kwa furaha. Haleluya, haleluya, amen. Naomba nijaze ukamilifu Bwana wangu, naomba nijaze ukamilifu Bwana wangu, naomba nijaze ukamilifu Bwana wangu, naomba nijaze ukamilifu Bwana wangu. Haleluya.
Watu wanaisubiriaga hiyo ameni tu. Yaani kuna watu watasahau mengine yote lakini hawatasahau hiyo amen kwenye kambi hii. Barikiwe sana. Tunajifunza mengi kutoka kwa kwaya zetu kuanzia maporomoko. Leo tumepata yes. Barikiwe sana. Kama Pastor Kikiwa alivyosema kwamba kanisa letu linajielekeza kwenye uimbaji unaotumia falsafa za Kikristo, sio falsafa za Waadventista za Kikristo. Uimbaji huo ulitoweka kwa muda ukaenda mafichoni, sasa unarejea. Haleluya. Na kidogo kidogo masikio yetu yataanza tu kuizoea hiyo ladha. Ni ladha nzuri tu. Wale ambao bado wako Misri, nilisikia wengine wanahoji kwa nini ujazi mmetoa wapi na mafungo namna hiyo. Najua tuko katika hatua mbalimbali za ukuaji, lakini naamini siku moja tutaongea lugha moja. Haleluya. Na mimi nimeendelea kuzirejista hizo kwaya, gundua maporomoko nao wako vizuri kwenye Norton hiyo SUA. Wakati wowote nitakapoulizwa kwaya unayoipendekeza pastor ije kwenye mkutano au makambi, basi nitawapigia ndebe. Haleluya. Na zile zingine bado tutaendelea kuziombea ziendelee. Au ni maombi mabaya hayo? Kufa tu taratibu tena bila. Sasa leo tunalo somo hapa. Mtaniombea ili somo hili lifike kama nilivyokuwa nimeelekezwa. Huyo bosi wangu huwa ambaye ananielekeza cha kusema. Na somo linasema hakuna atakayenyimwa wokovu. Haleluya. Kwa wimbo mmoja huwa tunaimba hivyo, mnakumbuka namba ngapi ile? 4. Kuna kipengele kinasema hakuna atakayenyimwa nini? Hebu tusomee beti moja tuimbe hilo hilo kama unaweza kupatia hiyo tune. Hakuna rafiki kama Yesu, ndio? Yeah, alafu inasema kitu kama hicho, hakuna atakayenyimwa wokovu. Hilo beti limekuwa likinitia nguvu sana tangu nilipoanza kuliona kwenye kitabu cha nyimbo. Sababu mimi nadhani tuko wengi wa namna hiyo, huwa najihisi kwamba sijakamilika. Na wakati mwingine yanapokuja masuala ya kwenda mbinguni na kwamba Yesu anakuja, najihisi kama vile simo vile kwenye hiyo timu, lakini nikisikia hilo fungu ninapata faraja. Hebu tuimbe. Kama Yesu. Twende. Hakuna rafiki kama Yesu. Hakuna, hakuna tabibu mwingine wa rohoni. Hakuna, hakuna. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu. Hakuna, hakuna. Hakuna ambaye atanyimwa nini? Wokovu. Wana Israeli waliotoka Misri wakavuka bahari ya Shamu walihesabiwa kuwa wamebatizwa. Ndivyo ilivyokuwa. Na kwa hiyo kilichokuwa kinafuata baada ya ubatizo ni kurithi Kanaani ya duniani. Walikuwa wamemaliza mtihani. Mtihani mgumu ulikuwa ni kuvuka bahari ya Shamu. Mtihani mgumu ni kutoka kwenye utu wa kale kuingia katika utu mpya kwa njia ya ubatizo. Waisraeli wakawa wameumaliza huo mtihani. Habari njema ni hii. Huku kwa Mungu ni kama kwenye ndoa. Kwenye ndoa mnaanza na sherehe, mna graduate, mnapewa vyeti, alafu mnaingia kwenye chuo cha kujifunza kuishi pamoja. Na kwenye wokovu ni hivyo hivyo, Unaokolewa halafu unaendelea kujifunza na kuukulia wokovu. Na kwa hiyo fungu ambalo Paulo anatupatia linatuletea kufikiri kwingi sana. Paulo anasema nini katika Wakorintho wa kwanza 10 fungu la kwanza hadi la 5? Biblia inasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini anza kusikia lakini, na dosari inaingia. Wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Hapo kwenye lakini, huko mwisho kwa sema wote wote wote. Habari njema ni kwamba sisi wote tunampenda Kristo. Haleluya. Na wanaompenda Kristo namba yao inazidi kuongezeka. Idadi ya Wakristo duniani inakadiriwa kufika bilioni 2 na kitu, kati ya wakazi wa dunia wapatao bilioni 7. Bado si namba kubwa sana, lakini ndiyo dini inayoongoza kwa idadi kubwa ya watu duniani. Na kila kukicha watu wanaomwamini Kristo wanaongezeka. Lakini swali ni hili, katika hao wote watafika Kanani au wengi sana kati ya hao wataishia jangwani? Wataishia jangwani. Sasa leo nitakuonyesha kile kinachofanya watu wengi kutofika Kanani. Mungu aliwaokoa kwanza Waisraeli kabla ya kuwapa amri. Mungu wetu ni mwema na mkarimu sana. Anatuhesabia haki hata kabla hatujakamilika. Habari njema ni hii. Wewe njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Usianze kujitengeneza ili ufae, kwa sababu hiyo kazi hutaiweza. Mwenye kazi hiyo yupo, ni Yesu mwenyewe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Wewe njoo kama ulivyo. Mmoja alikuta watu wanahubiriwa na wito unatolewa, wanaohitaji kubatizwa. Akasikiliza vizuri, baadaye akatoka mbele. Alipotoka hapa mbele, akaanza kuuliza maswali. Wewe ndugu, upo tayari kubatizwa? Akasema naam. Unafahamu mafundisho ya Waadventista wa Sabato? Akasema najua kidogo, si munasali Jumamosi? Kingine unachofahamu? Akasema mengine siyajui, nitakuwa najulia huko huko mbele kwa mbele. Haleluya. Mtu mmoja akasema, akawadokeza kwamba huyo jamaa huyo ni mlevi, huyo ni chapombe, hata hapo penyewe hapo kalewa hapo, amuone anayumba. Na kweli wakiangalia jamaa anayumba yumba. Wakaanza kujadiliana, tumbatize au inakuwaje? Baadaye wakamwambia, bwana, lakini wewe naonekana kama unakunywa pombe. Akasema ni kweli, hata sasa hivi nimetoka kunywa. Sasa itakuwaje haya mambo? Akasema hayo mambo Mungu mwenyewe atajua huko mbele kwa mbele. Haleluya. Ila watu kama hao bwana, wanatuletea mitihani. Sasa bwana, wameenda miguu ya kubadilishia hana. Hiyo ikatafutwa ikapatikana. Maana baadaye watu wakashawishika wakasema tumwachie Mungu mwenyewe. Fika kule mbele anaomba ruhusa kwamba naomba kidogo niende nikavute sigara ya mwisho. Wewe. Sema nimeshikwa kiu sana. Sigara ina kiu, hii ina kiu. Sasa bwana, sisi tumekubaliana kwamba hayo mambo unaacha, sema yani hii ni ya mwisho. Yule mtu aliyekuwa naye alikuwa na huruma sana. Watu wa namna sio wengi sana siku hizi. Akamsindikiza, akanunua hiyo sigara, wakaenda kwenye chocho fulani hapo, jamaa akapuliza akapuliza akapuliza, akasema sasa Yesu asante, hii sigara na iwe ya mwisho. Haleluya. Akafika kule akabatizwa. Yule bwana aliacha pombe, Aliacha kuvuta sigara, akawa shemasi, naye akawa mzee wa kanisa. Haleluya. Hii inatufundisha nini? Panahitaji uvumilivu mwingi wale tuliokamilika au tunaojidhani kwamba tumekamilika, tunapo washughulikia wale ambao hawajakamilika. Hii ni hospitali ambapo wagonjwa wa viwango mbalimbali wapo. Kuna walioingia leo wako tabani, kuna wanaosubiri operation, kuna wanaosubiri kurudi majumbani mwao maana wameshapona. Wale wenye nafuu wasiwasumbue wale ambao wamezidiwa. Mwenye hospitali hii yupo na hiyo kazi anaijua vizuri sana na atawabadilisha. Haleluya. Kwa hiyo Mungu wetu aliwaokoa wana wa Israeli kwanza, halafu akawapa amri. Hakuwapa amri ili waweze kuokolewa. Hiyo ni dhana nyingine ambayo imeharibu sana hii dunia. Na hata wakati fulani sisi tunaoishika amri tunadhaniwa tunashika amri ili tuokolewe. Tunajua sana hiyo hesabu. Sisi sio kwamba wale wenye dini mbili. Tunazishika amri kama sehemu ya kufurahia wokovu wetu. Haleluya. Kama wana wa Israeli walivyopewa amri baada ya kuokolewa. Wokovu unatangulia, halafu ndipo amri zinakuja nyuma. Na kwa hiyo sisi tunamwamini Yesu sana. Wako baadhi ya rafiki zangu wananiuliza, hivi nyinyi mnamwamini Yesu kweli? Nikamwambia kama kuna watu wanamwamini Yesu na kumfagilia vizuri ni sisi. Haleluya. Yaani tunamfuata hatua kwa hatua, hatumpotezi mahali popote. Akipiga kona tunaye, akichuchumaa tunaye. Sasa swali linalokuja, kama ninyi kweli mnamjua Yesu, mbona mnashika Torati? Nyie Wayahudi nyie. Hapo ndipo napojaribu kwenda kupafafanulia leo. Haleluya wapendwa. Mungu aliwaokoa katika kitabu cha Kutoka 20 fungu la 2 hadi la 3 anasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Amewaokoa, ndio anawapa sheria. Waliomwamini Yesu wamehakikishiwa wokovu. Sasa nijibuje hapa? Nimeokoka au sijaokoka? Kama nimeokoka, mbona bado niko duniani? Na kama nimeokoka, mbona vidhambi fulani fulani bado vinanishinda? Lakini pia nikisema sijaokoka, mbona kuna vitu mimi nimeviacha? Zamani nilikuwa na kula panya, nimeacha panya. Hii si ni hatua hii? Samaki mchanga. Wanapumua, wanasema la, afadhali wewe bwana kaondoka. Lakini yote ni baada ya kukutana na watu wa Mungu, wakaniambia acha hiyo, acha hiyo nguruwe nayo pia, na hicho pia acha, na hicho acha. Sasa nikijitathmini najihisi kwamba mimi nimeokoka, lakini pia najihisi kuna vitu havijakamilika. Sasa nijiweke kwenye upande gani? Ndipo nikakutana na ili fungu ya kwamba Yohana 5 fungu la 24 linanipa matumaini makubwa, ikasema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Haleluya. Na nikashusha pumzi nikasema, kumbe mimi nimeokoka. Haleluya. Nimetoka mautini. Lakini nimetoka tokaje? Biblia ikaniambia, wale wakati ulipokuwa unabatizwa, si ndio ulikuwa unakufa pale? Na ulipotoka kwenye kisima cha ubatizo ndio umetoka mautini vile. Haleluya. Sasa kama wewe umemwamini Kristo na umebatizwa, Biblia inakutamkia wazi ya kwamba umetoka mautini umeingia wapi? Uzimani. Una sababu ya kujitambua kama uliyeokoka. Lakini nikuongeza na fungu jingine, Warumi 8 fungu la kwanza. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Haleluya. Hakuna adhabu.
Hakuna kwenda jehanamu, hakuna moto wa milele. Moja ya maswali yanayoulizwa sana kwamba vipi wewe utaenda mbinguni au utaenda motoni kama umemwamini Kristo? Jibu lako ni la moja kwa moja kwamba unaenda wapi? Mbinguni, unaenda uzimani, wewe huendi motoni. Hakuna atakayenyimwa wokovu kwa sababu Kristo ametununulia wokovu. Lakini mind you, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 10, Wakorintho hiyo niliacha kwa sababu sikuwa nimeiandaa. Lakini wokovu unapatikana alafu unaendelea kukamilishwa hapo baadaye. Ni kama vile mtu ambaye amepata visa ya kwenda Marekani. Hapa karibuni kuna watu walikuwa wanapambana sana kwenda Marekani, na ndugu zetu wengine tayari wako Marekani sasa hivi kwa ajili ya ile UPF Adventure H. Yeah, watu walipambana sana kupata ile. Na ulikuwa ukipata ile visa, yani unafurahi sana. Unafurahi sana. Lakini baadaye kama unataka ukawe mkazi wa Marekani, unataka pia upate na uraia wa Marekani. Kuna baadhi ya watu wameshapata hiyo uraia wa Marekani na hiyo visa na tiketi vitatu. Lakini wakati fulani utatakiwa uende ukaandaliwe ili uyamudu mazingira ya huko Marekani unakoenda, ama kwa kufundishwa lugha ya kule, ama kwa kufundishwa taratibu za kule, ili ukienda kule usije ukaibika. Kinachotufanya tuwepo hapa ni kwa sababu tunazoezwa maisha kule mbinguni, lakini visa tunayo, tiketi tunayo, na uraia tunao. Haleluya! Tunaenda kuzoezwa kule ili tusiye tukatia aibu, kama yule mtoto aliyetia aibu kwa mjomba wake. Mnamkumbuka yule? Akiwa kwa mjomba wake kila siku alikuwa analala tumbo limekuwaje? Sasa hapa hapa Mungu anataka tubadilike. Na ndio maana ya kutuwekea utaratibu. Na huo utaratibu kwa namna ya kwenda kuishi kule ndio unaoitwa amri au sheria. Aliyeokolewa anahitaji kupata mwongozo unaoratibu mahusiano yake na mahusiano ya Mungu, na hiyo ni kwa njia ya amri. Ukweli wa mambo ni kwamba amri za Mungu au sheria za Mungu ni ngumu sana kwa mwanadamu. Yaani ukiwa barabarani huko ndipo utakapojua. Magari ukiona yamepunguza mwendo, huko mbele kuna traffic. Lakini wakimpita huyo traffic wanavyomfungulia, yaani ni kwamba mwanadamu kwa asili haipendi sheria kabisa. Lakini sheria ni ya muhimu. Kwa mfano huko barabarani bila sheria pangekuwa na hali gani? Na uthibitisho wa kwamba sisi wanadamu kwa asili hatuipendi sheria ni katika Warumi 8 fungu la 7 inayosema, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Na ndio maana kumekuwa na mgogoro kati ya wanadamu na sheria, na hata yamekuwepo majaribio ya mara kwa mara ya kuiondoa sheria, ziwe hizi sheria za nchi au zile sheria za Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu wanadamu wanadhani hizo sheria zitakapoondolewa basi watakuwa na amani, watakuwa na amani. Lakini habari njema ni hii, huyo Kristo aliyetununulia wokovu, huyo Kristo aliyetununulia tiketi na visa na uraia wa mbinguni, anatupatia uwezo wa kushika hizo amri. Haleluya, haleluya. Eti mtu akiambiwa anapewa uwezo tena anaogopa, anaona hii tena imekaje? Warumi 8 fungu la 3 hadi la 4, Biblia inasema, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi, tusiwe nenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa hiyo kutunza amri za Mungu si adhabu.
Wala maisha hayo ya kutunza amri za Mungu sio mateso kama baadhi ya watu wanavyofikiri, bali ni jambo lililo bora, linaloleta furaha, kwa sababu ni Kristo anayetuwezesha kuzishika hizo amri. Kristo asipokuwezesha kuzishika hizo amri, hakika zinakuwa ngumu. Nitoe mfano. Kama kuna dini ambayo ina sheria ngumu kidogo, mimi nadhani ni si kidogo, dini ya Kiislamu. Sababu kwa siku moja unatakiwa uswali sala 5. Na wakati mwingine hizo swala zinakukuta ukiwa mahali ambapo hapafai kwa mazingira ya kusali. Nikiwa uwanja wa Nairobi, uwanja wa ndege, nilimwona abiria mmoja ametandika pale mkeka wake mahali ambapo watu wanakaa hapo peupe tu, akaanza kusali. Kila mmoja akawa anamwangalia, na wengi tukawa tunamhurumia kwamba huyu bwana anahitaji atimize sala zake, lakini tena hapa mahali mbona kama hapafanani kabisa na mambo ya sala. Lakini nikasema da, Mungu saidia huyo mtu. Ya, dini ngumu kidogo. Sasa hiyo ni ya sala tu. Hatujafika kwenye kufunga, hatujafika kwenye hayo mambo mengine mengine hayo, kwa sababu ukifanya kosa kidogo umeharibu udhu, unataka kufanyaje wewe? Nyie hapa mnaharibu udhu kila wakati, hapa mnaachia achia vitu tu hapa. Itakiwa mmeshaenda msalani mara kadhaa hapa. Lakini Mungu alituangalia akaona kwamba hii shughuli hao wanadamu itawasumbua, akafanya iwezekane kwamba sisi tuweze kushika hiyo sheria. Sasa habari njema ni hii ya kwamba katika Zaburi 119 fungu la 165 Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Hawana la kuwakwaza kwa sababu Kristo anawasaidia. Lakini Yohana wa kwanza 5:3 anasema kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tushike amri zake, wala amri zake si nzito. Si nzito kwa sababu Yesu anatusaidia. Kwa ningetoa wito kwa Wakristo wale ambao wanadhani Ukristo umetoa kibali cha kuachana na sheria za Mungu, na kwamba sheria za Mungu zinamuondolea mwanadamu uhuru na amani na furaha ambayo ilikuwa ni stahiki yake. Kinyume cha hivyo, hizo sheria zinamuongezea hiyo furaha na amani, kwa sababu hicho kitu kinapo ushikwaji wa hizo sheria haufanywi na mwanadamu. Hilo ndilo jambo la hakika. Mimi niliyeacha yale mambo niliyowasimulieni, kwa kweli niliona tu ni Mungu ameniwezesha, kwa sababu mpaka wa leo nikirudi kule nyumbani jamaa bado anashughulikia vizuri sana. Ya. Na wakati fulani unaona vitu vimeletwa hapo kwenye sinia na kuna vitu fulani vyenye mikia viko hapo. Watu wanaendelea kushughulikia. Lakini ya roho kwatu kabisa. Yaani wala sisikii kama kuna kitu ananipunja. Haleluya. Kwa nini? Yesu ambaye yuko ndani yangu ananiwezesha. Kwa sababu ule utu wa kale ulishakufa. Uliwahi kuona marehemu anayependa ubwabwa? Hata kama alipokuwa hai alikuwa anapenda sana ubwabwa. Unamletea hivi kwenye pua hivi ubwabwa hivi, atanyanyuka kwamba jamani ubwabwa huo. Ndio yule mtu ambaye amekufa ndani ya Kristo. Mambo ya kale yamepita. Kama unaona bado unapenda penda dhambi, hujafa vizuri. Mwambie Yesu, ua utu wangu wa kale. Haleluya. Kwa sababu ni jambo linalowezekana kuishi kulingana na maagizo ya Mungu huku ukiwa na mwenye furaha tele, huna mastress yoyote. Huna mastress yoyote. Lakini pia wengine wenye sheria ngumu ni hawa ambao ukienda pale kuabudu unalazimishwa uongee kwa lugha usioifahamu. Na kama huifahamu unapelekwa mahali unafanyishwa zoezi. Sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Na kama hiyo lugha itakushinda, basi unaonekana ni Mkristo wa grade ya chini. Hata usishangae usipopewa Bwana asifiwe. Sababu wewe viwango vyako vya chini, uongee kwa uneni kwa lugha. You see? Hiyo dini pia na mimi ingenishinda. Ya, ingenishinda kabisa. Japo nimeacha panya, hiyo ingenishinda. Ya. Mungu anatusaidia kwa yale magumu tusiyoyaweza. Haleluya wapendwa. Anatusaidia, ndio uzuri wa Yesu huo. Kwa hiyo kutunza sheria za Mungu hakupingani na wokovu hata kidogo. Hakupingani.
Zaburi 119 fungu la 55 inasema, wokovu u mbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako. Au pingani? Wokovu u mbali na nani? Wasio haki. Kwa nini? Kwa maana hawajifunzi amri zako. Wasioipenda sheria za Mungu huwa wanashindwa kuona kule wanakoenda na hivyo kupotelea gizani. Unajua sheria za Mungu ni kama tochi unaposafiri usiku njiani. Ukiwa na tochi inakusaidia kuona unakoenda. Au unaposafiri na gari ambayo haina taa, ni shida kubwa sana. Wasafiri fulani walikuwa wanasafiri jangwani, wakafika mahali fulani, wakaona kuna kibanda, hema ndogo tu, wakahisi kwamba hapa kuna binadamu na hapa tutapata msaada wa chakula. Wakafika pale mlangoni, wakapiga hodi hodi, wanaona tu kuna viatu. Baadaye wakaona hapana, ngoja tuingie ndani. Kuingia ndani wakakuta kuna kibatari kinawaka, halafu kuna sahani ya tende ziko pale. Tende, mnafahamu tende? Basi wakasema, Mungu asante sana, uhai utapatikana hapa. Hata kama mwenye nyumba hatumuoni, bwana sisi tuanze kula. Kaomba pale, wakaanza kula. Lakini kabla ya kula wanavunja ile tende. Wakivunja hivi, kule ndani wanakuta kuna mafunza weupe wakubwa. Wanatupa pale pembeni. Vunja nyingine, inafunza. Walienda kwa mtaratibu kama huo, lile fungu lenye tende zenye funza likawa kubwa kuliko tende zilizobaki. Akajiuliza, rafiki yangu, takula kweli hapa? Akasema sasa tunafanyaje? Nimepata akili. Akili gani? Tuzime taa. Kazima taa. Wakaona wakivunja hivi hamna funza. Kweli hamna au hawamuoni? Anakula. Vunja nyingine, hamna funza bwana. Anakula. Akasema bwana, hii akili tungepata mapema, unajua tungekuwa tumeshiba bwana. Sasa swali ni hili. Walikula funza au hawakula funza? Kwa hiyo giza lina faida halina faida? Kwao wao liliwapa faida. Kuna watu hizi sheria za Mungu zikivunjwa wanafaidika, wanajilia mafunza bila kuhisi hatia moyoni wao, kama wale wasafiri wa jangwani. Na kwa hiyo sheria ya Mungu imepata upinzani mkubwa, na hasa mwenye kuanzisha huo upinzani ni shetani mwenyewe. Ufunuo 12 fungu la 17 inasema, joka akamkasirika yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Chuki juu ya amri za Mungu au sheria za Mungu inatoka kwa shetani mwenyewe, lakini anao mawakala wake. Kwa hiyo usishangae kuona kwamba wako watu wengi wanaompenda Kristo lakini hawapendi sheria zake. Unajua mambo yamebadilika. Kipindi Yesu akiwa hapa duniani, watu wa wakati ule walikuwa wanapenda sana sheria kuliko kumpenda Yesu. Walikuwa wanapenda nini? Sheria bila kumpenda Yesu. Hata Sabato yenyewe wakaifanya iwe ngumu sana. Hata kuna wakati Yesu alipoponya siku ya Sabato wakamtuhumu kwamba wewe hujatoka kwa Mungu wewe. Yaani wanamhukumu Bwana wa Sabato. Walipenda sheria kuliko kumpenda Mungu. Njoo leo sasa mambo yamegeuka. Watu wanampenda Yesu, hawapendi sheria. Na Yesu mwenyewe amesema mkinipenda tazishika sheria zangu. Haya yote yanaasisiwa na shetani, sababu yeye anajua faida atakayoipata akifanikiwa kuipokonya sheria ya Mungu katika mikono ya wanadamu. Na hilo amelifanya. Tena amelifanya kwa namna ya ajabu sana. Vita ya shetani inalenga zaidi amri nne za kwanza, zile zinazoratibu ibada. Unajua amri za Mungu ziko 10, lakini ya kwanza mpaka ya 4 inazungumzia mahusiano ya Mungu na mwanadamu, na inazungumzia inaratibu ibada ya Mungu itakavyokuwa. Na amri ya 5 mpaka ya 10 inazungumzia mahusiano ya mwanadamu kwa mwanadamu. Hebu nenda kaziangalie zile amri zilizovurugwa kabisa, ni kuanzia amri ya kwanza mpaka ya 4. Lakini amri ya 5 mpaka ya 10 ziko vile vile.
Hata wale wanaosema kwamba hatutunzi Sabato kwa sababu hatupo chini ya sheria, akipatikana mtu anayezini anawekwa viti vya nyuma. Ni kosa hilo. Kwa sababu hapa kwetu kuzini ni dhambi, ila kuvunja Sabato sio dhambi. Umewahi kujiuliza kwa nini imekaa hivyo? Sababu shetani ameelekeza kwenye zile amri zinazomtambulisha Mungu ni nani, anaabudiwaje, anaabudiwa katika mazingira gani, na anaabudiwa siku gani. Ndio utakapojua kwamba hapa kuna hila, kuna mkakati, kuna hujuma. Na bahati mbaya sana hujuma hizo zimefanywa zikisimamiwa na viongozi wa dini ya Kikristo yenyewe, wala hawakuwa Waislamu au wapagani waliofanya hivyo. Na sisi tuna ugomvi na hao watu. Kama nilivyosema pale asubuhi, kama tungeweza kupata mawakili wa kuwashtaki watu wanaobatiza watoto wadogo, tungeongeza kesi ya pili kuwashtaki watu wote waliobadilisha siku ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kutoka siku ya saba na kwenda Jumapili. Na hao wapo na wanajinadi, wanatembea barabarani wakijigamba kwamba ni wao, kana kwamba walichofanya ni jambo la sifa. Ipo siku tutawafungulia mashtaka. Haleluya. Sasa hivi tunaongea nao kiupole tu, kitaratibu. Tunaamini kwamba wataelewa. Sababu nini? Wao wanajua walichokifanya, lakini hao wanaowafuata hawajui. Ni kama wale wanaoinama wakiingia kanisani wakati kijiti kilishaondolewa. Ni kama wale waliopokea nini? Jeneza, na wenye jeneza wakarudi nyuma. Ndicho kitu kinachoendelea sasa hivi duniani. Kwa hiyo shetani ameruhusu miungu wengine wasio na sifa hizo kuabudiwa. Amebadilisha mandhari, ameruhusu sanamu ziingie kwenye nyumba za ibada. Ameruhusu siku ya kuabudu itoke siku ile ya Mungu na kwenda siku ya kwanza ya juma. Juzi nilikuwa najibu swali hilo kule Hope Channel. Mmoja akaniuliza kwamba Pastor, hivi hii habari ya kwamba Sabato ilihamishwa kutoka Jumamosi kwenda Jumapili ina ushahidi? Nikamwambia ushahidi upo, lakini ushahidi wenyewe haupo zaidi kwenye Biblia. Biblia inatoa tu madokezo kwamba upo wakati jambo hilo litafanyika. Upo wakati jambo hilo litafanyika. Na dokezo lenyewe liko hapa katika Wathesalonike wa pili 2 fungu la 3 hadi la 4. Biblia inasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Yaani kwenye zile sheria za Mungu anacholenga sheria yoyote inayohusu kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na kusudi lake ni nini? Hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Kamwambia hilo jambo limetokea rafiki. Limetokea hilo jambo tayari. Karne ya 4 watu walikaa wakaketi wakaleta ajenda. Ajenda tuliyoleta katika kikao hiki jamani ni kubadilisha siku ya kuabudu kutoka Jumamosi iende Jumapili. Sababu wakajaribu kutafuta sababu za Kikristo kwamba hiyo siku ndio Yesu aliyofufuka. Sema sawa kabisa. Okay, kwa hiyo tunasherehekea ufufuo. Okay, sawa. Lakini kumbe nyuma yake kulikuwa na watu wanashinikiza Jumapili ilikuwa siku ya kumwabudu Mungu jua, na hao watu wameingia kwenye kanisa la Kikristo hawaioni hiyo ibada, wakaweka shinikizo kwamba jamani, kwani hatuwezi kuiweka hiyo siku ili tuunganishe sababu yetu na sababu yenu hiyo ya kufufuka kwa Kristo na yetu ya kuendeleza ile ibada ya Mungu jua. Hao watu wakaungana, ikawa ndoa, wakapiga kura, ikapita. Sasa nikamsomea katekisimu. Katekisimu moja imeandikwa na kiongozi wa kanisa la Katoliki. Kuna maswali na majibu. Swali linaulizwa kwamba siku ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ni lini? Akasema siku ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ni siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi. Kwa nini sisi tunasali Jumapili? Jibu, tunasali Jumapili kwa sababu kanisa Katoliki lilihamisha siku ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kutoka Jumamosi na kwenda Jumapili. Kwa nini ilifanya hivyo? Ilifanya hivyo kwa sababu kanisa Katoliki lina mamlaka ya kubadilisha hicho kilichokifanya. Nasikia jeuri hiyo. Nikamwambia dogo, nawasikia hao wazee wako hapo eti wana mamlaka, yaani hata kubadilisha siku ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hao jamaa mbona wamepinda? Nikamwambia sasa hiyo ndio habari. Shida sasa watu hawasomi historia.
Wakiona watu wanazungumza kwamba jamani, Jumapili hiyo ililetwa na wanadamu na siku ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ni Jumamosi, wameanza hao. Wameanza vipi? Wewe soma historia. Hata waliobadilisha wenyewe wala hawajakanusha. Hiyo Jumapili haikuanza mwanzo, imeanza hapo juzi juzi tu, wanadamu fulani wamejishibia zao kande ndio wakapiga kura hiyo. Unasikia vizuri? Kwa hiyo sisi tutaendelea kuongea na tutazidi kutoa mifano ili kuondoa ile dhana ya kwamba hivi kwani lazima uwe msabato? Hivi kwani lazima usali siku ya Sabato? Ya, jibu lake ni kwamba wala sio mwanadamu aliyesema hivyo, ni Mungu. Aliweka kwenye sheria baada ya kuwakomboa Waisraeli, akaweka hizo sheria, na hizo sheria zinadumu mpaka milele. Na kama unadhani kwamba ziliishia msalabani, basi ziishie zote, na ya kuzini watu wazini. Acheni kuadhibu. Acha watu wazini tu. Ziliishia msalabani bwana. Na waongo acha waseme uongo. Na unajua dawa yake, mtu anapocheza na hizi sheria hizi za Mungu, hizi za ibada, hata hizi zingine zinaingia hatarini. Juzi hapo kiboko ya wachawi anaitwa nani? Kiboko? Kiboko ya wachawi kawala pesa na kaingia mitini huko Kongo huko saizi. Na kanisa limefungwa, lakini watu washalizwa sana. Na huyo ni mmoja, watu wanalizwa hapo da hapo. Siku hizi ni kama ni kama nini? Yani ni miradi ya watu. Sababu ni nini? Watu wanaambiwa jambo bila kufunguliwa maandiko, wanapokea. Sasa ukipotea, ukipigwa, ukilizwa, utamlalamikia Mungu? Wakati watu umewaachia tu wakudanganyi wenyewe. Kwa hiyo usalama ulikuwa ni kwamba tubaki katika amri 10 za Mungu. Tulipozimong'onyoa kwamba hizi hazifai, hizi hazifai, tukasema hii tumebadilisha. Sasa hebu angalia. Amri ya 4 inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Baada ya kuiondoa hiyo, kuibadilisha hiyo amri, wa kuedit, wakasema shika kitakatifu siku ya nini? Swali ni nini? Unashikaje hicho kitakatifu? Unashikia kichwani, mkiani au kwenye tumbo? Alafu hicho kitakatifu chenyewe ni nini? Sababu hata ndoa ni takatifu, zaka ni takatifu. Mbona ufafanui hicho kitakatifu ni nini? Unajua hapo mmepigwa, mmeachwa gizani hapo. Watu wamesepa zao. Na watu hawaulizi hicho kitakatifu nakishikaje? Nakishika kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi? Nakishikia kichwani au miguuni au kwenye mikia? Washakuacha hapo, shika kitakatifu wewe, acha maswali. Yaani katika dunia hii ya watu wenye akili unafanywa kilasa. How? Mungu ana mpango. Hilo jambo Mungu limemchukiza sana, sana sana. Na ana mipango miwili ya kuwasaidia watu wake, na wale ambao watashindwa kusaidika, ana jambo la hatari sana. Katika kitabu cha Yeremia 50 fungu la 6 Biblia inasema, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza, wamewapotosha milimani, wamekwenda toka mlima hata kilima, wamesahau mahali pao pa kupumzika. Yaani ni lugha nyingine ya kusema wamesahau Sabato. Wanazururishwa tu mara huku mara kule mara kule. Na siku hizi mambo ya ajabu, doa doa au wala haringi kuonyesha kwamba yeye ndio yuko sawa sawa sana. Ni huruma tu kwamba bwana na mwenzie nilikuwa huko huko, baada ya kugundua sasa niko huku, na wewe ninapokuangalia wewe ni kama mjanja fulani hivi, inakuwaje huko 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 ni kwa marofa. Wala usimchukie, maana ni agizo la Mungu. Mungu anatafuta watu watakaotengeneza ibada. Nataka nikwambie ibada imeingiliwa. Kuna kwingine ibada unakuta kuna masanamu. Kuna kwingine ukienda kwenye ibada watu wanajirusha, wanaingia uvunguni wa viti, wanapiga kelele kama wako kilabuni. Yaani hayo yote shetani anasema sawa sawa. Yaani wameweka mafungu mafungu, hao wana fujo hii, Hawa wanapayuka, hawa wana masanamu, hawa wanafanya hivi. Na wote hao wamekusanyika kwenye siku moja tu ya mwanadamu. Haipo kwenye andiko wala haina ushahidi wowote wa Biblia, wamo tu. Na ukiwauliza wasema tumwabudu Mwenyezi Mungu. Yupi? Mungu anasikia huruma sana. Kwa sababu gani? Ni kweli kabisa Yesu amewaokoa wote hao. Na ni kweli kabisa Yesu ana mpango asiwepo hata mmoja wa kunyimwa nini? Wokovu. Lakini kama ilivyokuwa Waisraeli, wote walipita katikati ya wingu, wote walikunywa roho ile ile moja, lakini wengi sana kati yao hawakufika Kanaani. Kwa nini? Hawakufuata utaratibu. Nani anasema kwamba Pastor, nimeelewa, kuna haja ya kuendelea? Haleluya! Inua mkono wako juu. Sema nimeelewa kabisa. Kuna haja, naomba usimame juu. Simame juu. Wale ambao unasema Mungu, mimi na wewe, kwa kuwa umeniokoa na kwa kuwa unanipatia uwezo wa kushinda dhambi, kila utakachonifunulia nitakuwa mtii. Maana hata hivyo sio mimi ninayetii, ni wewe unayetii ndani yangu. Na hata hivyo nina hakika ya nafasi yangu mbinguni. Sitii ili niende mbinguni, nina uhakika wa kwenda mbinguni. Haya ni mazoezi tu ya mazingira ya kule mbinguni nakoenda. Natoa wito wa pili. Wangapi ambao hawakujitoa pale nyuma, lakini sasa anataka kujitoa kwa ajili ya ubatizo? Inua mkono wako juu. Umeshaelewa ya kwamba ubatizo ni wa muhimu na wewe hujabatizwa. Biblia inasema aminiye na kubatizwa ataokolewa, asiyebatizwa atapotea. Kuna mtu mmoja ambaye anatamani abatizwe. Tumeambia ubatizo kwa siku ya Ijumaa. Naomba upige hatua hapa mbele, pamoja na wale rafiki zangu wengine ambao ninyi mmekuwa mkijitoa kila ninapotoa wito, bado nawahitaji muje hapa mbele ili niwaombee tena na tena. Kuombewa tena na tena hakuna ubaya, unazidi kuimarishwa. Ninaomba wewe ambaye umesikia sauti ya Mungu ikiongea nawe ya kwamba ulikuwa hujafuata maelekezo ya Biblia. Unampenda Yesu ndiyo, lakini ulikuwa unavunja Sabato. Na hata usijue ya kwamba hiyo siku unayoabudu ni ya wanadamu tu, wala haikuwekwa na Mungu. Na sasa unataka ubadilishe mwelekeo, umwelekee Yesu, ujifunze kumwabudu kama wanavyomwabudu malaika kule mbinguni kwa sasa, na kama tutakavyomwabudu tutakapofika mbinguni, manake itakuwa Sabato hadi Sabato, wanadamu wote bila kubagua watakuja kumwabudu Mungu siku ya Sabato. Njoo mbele ili tukufanyie huduma ya ubatizo. Ubatizo ni Jumamosi. Pastor ananiambia ubatizo ni Jumamosi, na naamini kabisa baadhi yenu wazazi wenu watakuwa wameshafika hapa ili washuhudie tendo hili kubwa sana. Karibu sana. Mungu akubariki sana binti yangu, Mungu akubariki binti yangu, Mungu awabariki mabinti zangu. Ninyi ni wapendwa sana wa Yesu. Yesu anawapenda kwa hilo mnalomfanyia. Mnaonyesha jinsi ambavyo mmemchagua kuwa rafiki yenu. Na yeye hata waangusha, amekuwa akiwasaidia katika mambo mengi na hata amezidi kuwavumilia katika mapungufu yenu. Na sasa wakati umefika wa kumdhihirisha kwamba mnampenda Yesu zaidi kuliko dunia. Kule mbinguni kuna furaha kubwa sana wenye dhambi wanapotubu na wakija kwa Yesu. Kuzishika amri za Mungu ni mazoezi ya maisha tunayoyaendea kule mbinguni. Lakini tulishaokolewa tayari na Mungu mwenyewe atatukamilisha. Hata yale magumu tusiyoyaweza atayafanya kuwa marahisi. Kwa hiyo wewe njoo tu ubatizo, kwa sababu kubatizwa ndiko kwa muhimu. Maana wokovu unaanza na ubatizo. Unabatizwa, alafu unahesabiwa haki, unaotoka katika mautini, unaingia uzimani, unakuwa huendi tena hukumuni, unakuwa huru, halafu Yesu anaendelea kukutengeneza kama ilivyo ndoa. Mnaanza kufunga ndoa, unapewa cheti, mnaanza maisha ya ndoa. Mnaanza kuzoeana, mnakosana siku nyingine, mnasameheana. Ndivyo ilivyo na ndoa ya Kristo na kanisa lake. Kwa hiyo ubatizo ni wa lazima, ni wa muhimu sana. Ukikosea hapo kwenye ubatizo, umekosea kila kitu. Na kama ulibatizwa kwa maji mengi, lakini ulikuwa unavunja Sabato, hiyo ni dhambi ulikuwa unaendeleza. Namna ya kuivunja hiyo dhambi ni kuungama na kutubu na kubatizwa tena. Hata kwenye Biblia wako wale waliobatizwa wakaulizwa, Mlipobatizwa mlipokea Roho Mtakatifu? Akasema wala hatujapokea. Ikabidi wabatizwe tena, maana kulikuwa na jambo alikuwa halijakaa sawa. Kwa hiyo usijifariji ya kwamba nilibatizwa kwa maji mengi kama Biblia inavyofundisha, lakini je, mbona uliendelea kuvunja Sabato? Njoo hapa ili Mungu akutengeneze. Njoo hapa ili Mungu akutengeneze. Mungu awabariki sana rafiki zangu mliojitoa. Na sasa mimi ninaenda kuomba kwa ajili yenu nyote pamoja na hawa waliojitoa. Tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, leo kwa namna nyingine tena umetufunulia jinsi unavyotupenda. Ulijua kabisa kwamba sisi ni wadhaifu, hatuwezi kushika sheria, na ukatuokoa ili hapo baadaye uendelee kutusaidia kushika sheria kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu. Kama ulivyofanya kwa Waisraeli, ulijua kwamba hawawezi kuwa watiifu wa sheria zako wakiwa Misri, basi ukawakomboa, ndipo ukawaleta mlimani, ukawapa maagizo yako. Baba, wanadamu wenye hila wakisukumwa na yule shetani wamezivuruga amri zako, hasa zile za ibada, ili kutukosesha sisi na wewe Mungu wetu. Tumegundua kosa hilo, ndio maana watoto wako hawa wamekuja hapa mbele. Naomba uwapokee. Wanataka kutengeneza upya maisha yao. Uwasaidie haya maamuzi walioyafanya yakawe maamuzi ya kudumu, wala wasishawishike kurudi tena Misri wakaangamia kama wale Waisraeli wengine walivyoangamia hawakufika Kanaani. Na sisi tuliobatizwa zamani utusaidie kukumbuka viapo tulivyovitoa siku ya ubatizo wetu, na kama kuna mahali tumechechemea utusaidie kurudi kwako, utushike mkono, utuongoze katika safari ya kuja kwako. Baba Mtakatifu, watoto hawa uwalinde, na kama katikati yao kuna wanaokwenda kufanya mtihani wa kitaifa, ukawasaidie kufanya vizuri sana, wakawe na matokeo mazuri, kwa sababu na wenyewe wameonyesha jinsi wanavyokuheshimu. Asante kwa sababu umesikia maombi yetu. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza wakati, tunawashukuru wote kwa namna ambavyo mmekuwa waaminifu katika siku ya leo kwa kuhudhuria vipindi vyote. Mungu awabariki sana. Na tulikuwa katika siku nzuri kabisa ya mfungo na tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya kufungulia. Ratiba zote zipo kama kawaida. Tulikuwa tunapata mafundisho makuu kutoka kwa Pastor Leta. Mungu akubariki sana mchungaji kwa namna ambavyo umetupitisha katika mafundisho mazuri. Uongozi wa shule ya sekondari Kitungwa Adventist unapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza 2025. Fomu zinapatikana katika vituo vifuatavyo: Morogoro, Kitungwa Adventist Secondary School; Dodoma, Dodoma Central SDA Church; Dar es Salaam, Magomeni SDA Church; Arusha ni Arusha Central SDA Church. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga simu namba 0682662122 au 0752696548 au 0755296848. Nyote mnakaribishwa. Karibu sana kwaya ya SUA kwa ajili ya wimbo wa kututawanyisha hapa, na Mungu awabariki. Vinginevyo tutakutana kesho katika mwendelezo wa vipindi vya Juma la Makambi. Mungu awabariki sana na tunawatakia jioni njema.
Wakati kwaya ya SUA inaendelea kusogea hapa mbele, ni wakumbushe wanakambi, Siku ya kesho ndio siku ya kutoa sadaka kwa sadaka zile za mazao na vitu. Hivyo wanafunzi na watumishi, ikiwa umebarikiwa kwa kitu fulani, siku ya kesho ndio siku ya kumtolea Bwana sadaka ya mazao ya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Wale form 2, form 3 pamoja na form 4, waelekezeni form 1 huwa tunatoaje? Chochote ulicho nacho mletee nani? Kwa hiyo kesho ni siku ya pekee ya kuwa na ibada ya matoleo ya sadaka za mazao na vitu. Pange kukosa, una ng'ombe, leta ng'ombe, una mbuzi, leta mbuzi, una kuku, leta kuku, una mayai, leta mayai, una vifaa vya dukani, leta kama sadaka ya shukrani. Bwana wabariki.
Katika njia ya Injili iendayo kwetu mbinguni, natembea ongea na Bwana kila siku, katika dhoruba, pepo zenye shida na mateso mengi, natembea ongea mjini Yerusalemu, tembea ongea ni Yerusalemu, nifike iliyo kamilifu. Hongera, hongera, nitapewa hongera. Na tembea, tembea mjini Yerusalemu. Haleluya, msifuni Mungu, natembea nikifurahi, natembea ongea na Bwana kila siku, hata jioni Yesu anong'oneza atanibariki. Natembea ongea mjini Yerusalemu, tembea ongea ni Yerusalemu, nifike, nifike iliyo kamilifu. Hongera, hongera, nitapewa hongera. Na tembea, tembea mjini Yerusalemu. Namtazamia yeye, naimba, natangaza Injili, natembea ongea na Bwana kila siku, milele nitamwabudu katika mji mtakatifu. Natembea ongea mjini Yerusalemu, tembea ongea ni Yerusalemu, nifike, nifike iliyo kamilifu. Hongera, hongera, nitapewa hongera. Na tembea, tembea mjini Yerusalemu.
Natembea njiani Yerusalemu, nifike nchi iliyo kamilifu, hatimaye nitapewa hongera.
Natembea mjini Yerusalemu, tembea, ongea ni Yerusalemu, nifike, nifike iliyo kamilifu. Hongera, hongera, Ujumbe wa malaika watatu ni habari njema ya milele. Ujumbe wa wakati wa hukumu, mcheni Mungu na kumtukuza. Ujumbe wa malaika watatu, mcheni Mungu na kumtukuza. Ondokeni kutoka Babiloni, saa ya hukumu imefika. Malaika wa pili akasema, ameanguka Babiloni kuu, aliwanywesha mataifa yote divai ya uasherati. Ujumbe wa malaika watatu, mcheni Mungu na kumtukuza. Ondokeni kutoka Babiloni, saa ya hukumu imefika. Malaika watatu akasema, tusimwabudu yule mnyama na kukubali kutiwa alama juu ya paji za nyuso zetu. Ujumbe wa malaika watatu, mcheni Mungu na kumtukuza. Ondokeni kutoka Babiloni, saa ya hukumu imefika. Ujumbe wa malaika watatu, mcheni Mungu na kumtukuza. Ondokeni kutoka Babiloni, saa ya hukumu imefika.
Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha vipindi vya siku ya leo, tukibarikiwa na wimbo kutoka kwaya yetu ya SUA ambayo imejikita kitabu cha Ufunuo 14 na lile fungu la 7. Niwaalike tena kwa siku ya kesho. Vipindi vyetu vitaendelea hapa. Tutabarikiwa kwa neno la Mungu kutoka katika vitabu vyake, lakini pia tutabarikiwa na neno la Mungu kupitia jumbe katika nyimbo mbalimbali ambazo watu wa Mungu wataziwasilisha kwetu kwa kuwezeshwa na uwezo wa Roho Mtakatifu. Karibuni sana na Bwana atubariki sote.